Mwanangu, cheki watu wanavyoingiza mahela.
Wapi tena hela kwenye simu hii? Ah. Mambo mengine si uongo uongo tu.
Tunaongelea swala la pesa hapo, wewe uko busy na simu.
Sasa michongo ni mingi mwanangu, yaani michongo.
Simu zenyewe hizi si anabeti tu. Sasa kubeti kuna issue. Yaani mtu
Tangia ameanza kubeti mimi sijai kuonaga hata kwamba kusema ana hela wala nini.
hamna issue, kila siku naliwa hela tu, naliwa hela, si inakuwa ni issue gani sasa?
Nyie ni shida, yani shida yenu ndio hiyo, yani kuna vitu vingi sana vinaendelea.
Ah. Kubeti sio issue. Yaani issue wewe nani, pambana, fanya mambo upate mipunga yako, lakini wewe mambo kubeti
Kwa hiyo tunafanyeje wazee hapo? Tunafanyeje tupate mchongo?
Shida wewe nayo ukipata mchongo, yani ukipata mchongo wa hela tu ukapiga hela mpaka ni kwenye pombe mpaka hela yote.
Hapo unayo vipi?
Anaburuza.
Hivi unacheki kwa ma stress utaacha kunywa pombe?
Sasa wewe sikia sasa wewe.
Ah, stress sasa ukinywa pombe si ndio unamaliza mtonyo?
Unamaliza wapi? Unapata akili ya kupata nyingine.
Ah, wapi mzee?
Ndio tunabumu.
Hiyo ukinywa pombe hiyo akili inakaa wapi sasa? Eti umepiga zako mitungi umelala, akili yako inakwenda.
Asubuhi ukiamka ni mpya. Yaani kesho kazini uende kutafuta nyingine.
Ah, wewe usitudanganye bwana.
Wewe ushaonaga mlevi anakosa hela?
Watu tumepiga tumeacha.
Sasa sikiliza, yani kwenye ndio maana mimi sasa hizi sikiliza, ndio maana sasa hivi mimi kwenye michongo nilikwambia mimi usiweze kumshtua kwa sababu gani? Matumizi ya pesa yake huwa ni mabaya. Yaani fikia hatua pesa ni
Oya. Hey. Mambo vipi?
Safi, habari.
Safi, njoo basi kijiweni tukae hapa kidogo.
Yaani mtoto wa kike anaweza kukaa kijiweni kaka?
Dada.
Sawa. Oya. Unaenda wapi?
Jamani kaka. Yaani hadi ninakoenda mimi tu, yaani tu from where tu nikwambie aya naenda sokoni.
Ah, sasa nataka sokoni.
Ndio.
Basi sikia basi, mimi ninavyokuambia hivyo naweza hata nikakutoa kitu fulani ukaenda ukaongezea. Si unajua nyinyi watoto mnatakiwa mlindwe na linzi. Naweza nikaweka hata ulinzi, au sio?
Haya.
Sasa mimi ninachohitaji hapa, niwekee namba basi tuwasiliane. Najua uko busy na nini. Naomba namba hiyo.
Dada samani. Mimi naitwa Kamjiwe. Nimeona umepita hapo, nikaona kuna haja kidogo ya mimi na wewe kufanya nini? Kuongea. Mimi huwa sipaparuki sana kwenye mazungumzo yangu. Basi sihitaji.
Sasa maelezo yote haya nini mzee? Wewe umesikia mimi nimemuita, nani aliyemuita hapa?
Mbona nyie siwaelewi jamani? Mbona mimi siwaelewi?
Naongea na dada.
Ah, sio unaongea na dada mzee. Wewe tumekaa kijiweni pale, nimekwambia nimenyanyuka mimi nimemuita huyu. Alafu unakuja unaanza kwenye nani nini? Huko kwenye interview hapa. Hebu tulia bwana.
Sijajua dada, jina lako unaitwa nani?
Sikia.
Mbona mimi siwaelewi nyie?
Naomba namba basi.
Au mna lenu jambo?
Achana na huyu bwana.
Eh?
Achana naye. Huyu mshikaji tunamfahamu kitambo.
Wewe unaitwa Kamjiwe, wewe tu utaniongezea kitu chochote. Mbona hata sikuelewi?
Nitakupa. Ah, sikia basi. Naomba namba, sikia.
Kwa hiyo shida yako nini?
Naomba namba. Mimi
Kamjiwe, wewe shida yako nini?
Okay. Asante kwa kunipa hii nafasi kwa sababu mimi sio mtu wa haraka haraka kuonekana vijana kama hawa, yani kwa papara masi namba sina nini. Mimi nitaka.
nini sasa wewe unaanza kusema vijana kama hawa nini wewe?
Aya.
Tupe namba.
Maana sikiliza, nawatajia wote.
Okay. Naomba uniandikie. Wewe andika tu. Wewe andika. Oh.
Ndo nimevaa dela mnapapalika.
Mimi tutaongea, mimi najua unaenda sokoni sasa hivi muda mchana huu.
Vijana sasa hivi.
Inatakiwa ukafanyaje?
Shika.
Utengeneze nani? Ah. Hii yenyewe.
Aya, na wewe
Okay.
Unaitwa nani sasa? Yusuf nani?
mpita njia.
Ah, fresh. Najua jina lenyewe utakuja kunipa. Wewe hata usipompa.
Stari umeshapewa namba. Basi nani?
Kaka nenda jamani.
Pita njia
Simu yako kaka nzuri.
Si unajua simu za kisasa hizi.
ya mkopo hiyo. Tunafahamu.
Haijawekwa kiwanja wala haijawekwa nyumba.
Simu yake ya mkopo hiyo tunafahamu bwana.
Unitafute basi Kamjiwe.
Haina shida, tutakupigia sawa.
Aya.
Fresh yako hujaniambia jina lako mema.
Ah, Veronica.
Veronica.
Veronica, arudi huko
Basi Veronica nitakucheki.
Aya, bye.
mzee vipi? Poa poa basi tutakutafuta.
Kamjiwe nitafute.
Na mimi pia nakutafuta.
Haina noma, haina noma, nitakucheki.
Kiswaswadu.
Mzee Kamjiwe nini?
Aise.
Oya mwanangu. Huyo msela wewe sio.
Umeua!
Ah, ameua wapi bwana?
Umeua!
Mambo ya kuharibiana ndo nini?
Mimi nakuelekeza babu, wewe mtoto kama yule huwezi kumpigisha stori za kwa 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 kwa, yaani unaongea bila break.
Kwa nini mimi nimefika pale nimemwambia nipe namba, nashangaa msela naye mbona nao usingenyanyuka, umeona?
Sasa mimi ningenyanyuka.
Ina maana wewe umetambua kabisa kwamba mshikaji moja moja.
Hivyo wasania mimi kwa pombe zangu kutakaa na pisi kama hiyo.
Ah.
Sitakuwa nikuja nimelewa, ile mimi teza mwanangu.
Sisi wapi sasa? Mambo ya town hayo.
Hayo mambo ya kwenu nyie.
Ah.
Toto gauta, toto gauta, toto gauta.
Ah, anajitamba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Simu lenyewe la mkopo eti anasifiwa.
Unasikia?
Kamjua unitafute, anaona ndo ameshapata.
Yaani huyu kaua, yani kama kuua kaua.
Kamjua unitafute, hakuna kitu.
Kapiga pointi. Mbona umeongea maneno mengi?
Ah, pointi za nini? Anaanza kujitambulisha.
Sikia, oya, sikia, unasikia?
Oh, mimi si nini, tunafahamu maisha magumu hapo.
Yaani unasikiliza. Yaani hapa ni town. Yaani unavaa mashati mawili utasema uko Iringa, alafu unataka mtoto mkali kama yule.
Ah, hii swaga mzee, hii swaga.
Achana na hiyo tu. Yaani kwa lile jimbo lenyewe tu hadi hatua ya mwisho lile jimbo linaondoka.
Hii swaga. Ah.
Lile jimbo ni lako bwana.
Mtoto gauta, mtoto gauta.
Fresh, fresh. Yaani fresh, lakini sisi tutakuja kuona, sikatoa namba kote.
Kamjue, ila sio mbaya. Unaweza ukajaribu.
Na namba ni ile pale.
Wewe mimi haniwezi huyu.
Tutaona fresh. Kwani nini bwana?
Mimi haniwezi huyu.
Ah, sawa sikuwezi.
Inawezekana wa mwisho akawa wa kwanza.
Mimi haniwezi.
Tutaona sasa. Wewe umeingia kwenye ligi? Wewe umeingia kwenye ligi.
Sio kwako unaingia wewe bwana.
Simu ya mkopo, simu ya mkopo hiyo mtoto anabonyeza, mtoto anabonyeza, mtoto anabonyeza kioo.
Simu ya mkopo. Ukishindwa kulipia unanyang'anywa. Ah, sio issue.
Oya, mtoto anabonyeza taka button zinalia.
Aha.
Umemtime vibaya. Yeye ndio wa kwanza kuinuka akasimamisha pisi.
Sasa ngoja mimi nikamchape.
Una hela gani wewe?
Tunalipwa kesho. Yule manager alituambia tunalipwa kesho, nenda na mchapa.
Hapo tulikuwa tunazungumzia nini michongo?
Akiwa hataki hela unampa nini? Akiwa hataki hela anataka swagi.
Atampa shati moja, sema mashati mawili.
Maziwa, kuna maziwa, kuna nini? Wewe tulia.
Oh.
Wewe tulia.
Oh, sikiliza, au sio?
Ba.
Sikiliza. Mimi naenda kuchukua simu nyingine nampatie mtoto touch.
Wewe.
Upo sawa. Sasa
Komoa unazingua mzee, yani wewe.
oh, mtalo mwanangu.
Acha fresh, mimi natulia basi.
Angalia na mwenzako.
Oya, John.
Oh, haina noma mwanangu.
Naingia ndani, sawa? Lakini tutaonana baadaye. Mimi achana naye huyo snitch
Wewe.
Haina noma.
sana.
Hicho kisimu mwanangu cha kutunzia line, cha kutunzia line.
Anazingua. Sawa, simu nini wewe, ngoja mtoto tutamwaga nini? Piga hela.
Una hela wapi?
Hebu mimi nitembee zangu. Ah, hapo kabisa nishaua.
On time, usikie on time mwanangu ni cheki. Kuna bia zako hizo?
Hapo ndio umenena. Haina noma, haina noma.
Bia mbili mwanangu. Haina noma.
Poa.
Ah, azee. Wataniweza mimi. Sawa, mnafika hapo si. Kuna nguzo alafu kulia kushoto.
Hapa kwa mzee Mwakarobo. Ukikatisha hapo, pita hapo kwenye hiyo nguzo utakuta nguzo. Ehe, shuka na chiki barabara kinachoshuka. Utanikuta hapa mlangoni.
Ah, kwa hiyo nikishakata hivi kwa Mwakarobo ndo nakunja. Ah, shakuona.
Ni wewe. Mimi.
Huko juu. Mtoto wewe.
Karibu.
Ah, siku ya kijioni unapita roho inanitoka.
Niambie.
Fresh.
Nimekumiss kweli.
Ah, unazidi mimi wewe. Na ubwadu.
Unajua kaka umeshakaa hapa kwenye moyo wangu.
Kwenye kifua mtoto. Mtoto kabisa.
Ah, ya.
Nini?
Nakuona.
Tuna sasa wewe unakuja kuingia hii party inakuhusu?
Eh? Linanihusu nini? Wewe ndo uliniharibia. Yaani wewe uliona kwamba mimi namuomba mtoto mzuri namba, alafu wewe umefanya fanya mambo yako umekuja, nimekuwa natoka kitambo. Acha mambo hayo mzee, utakuja kufa.
Choma tuanze ndani.
Ndani wapi?
Hebu kwanza subiri.
Tulia.
Kwanza nyewe nawashangaa.
Eh.
Yaani mtoke huko hata aibu msione. Kwenye nyumba yangu mwanze malumbano.
Nini?
Wewe mbona sio mstaarabu?
Ah, huyu ndo kaanza. Huyu ndo kaanza.
Hivi, hem subiri.
Ah.
Kwamba wewe unavyoniona mimi sina uwezo wa kuamudu wote wawili. Aya, wewe kilichokuwasha paka unamfuatilia mwenzio nini? Maana inaonekana umemfuatilia wewe.
Huyu nani alikuita siku ile kijiweni? Si nikuita mimi? Na mimi nikakuomba namba.
Na wote si niliwapatia namba.
Sasa wewe amezingua na huyu msela ndio msela.
Sasa amekupenda wewe, mimi ndo nimependwa.
Aha, sasa sikilizeni.
Ah, acha zako wewe, umependwa wapi?
Naombeni mnisikilize kwa sababu inaonekana hamna kazi ya kufanya. Mimi kama niliwapa namba wote, maana yake nilikuwa na uwezo wa kuamudu wote. Nadhani unaniangalia. Na uwezo wa kuamudu wote. Unaona kajiwe? Sasa kwa vile mmekuwa sio wastaarabu, alafu mnataka kuja kunijazia nzi. Haya wote siwataki. Na muondoke hapa kwangu.
Ngoja mimi nikwambie issue. Sikiliza.
Naomba muondoke.
Hebu toka hapo umekuwa.
Ah, wewe tulia.
Naombeni muondoke hapa.
Wewe bwana wewe jamaa vipi wewe?
Yaani hata hamna.
Tulia. Sikia basi. Ah, njoo tukwambie kitu.
So kwambia mtu ende huko.
Wewe niende wapi wewe? Niende wapi? Wewe si umeshazinguliwa hapa. Tulia. Hello.
Hebu nenda bwana wewe, mimi si niko nimekaa hapa.
Niondoke wapi wewe? Bado unazidi kukaza mzee.
Na nakaa nasubiria maji ya kunywa hapa.
Ah, wewe timua huko na simu yako ya mkopo. Nikwambia itakuponza. Vitu vya Kichina huwa viko hivyo.
Hebu subiri mimi maji ya kunywa.
Sikia basi.
Niletee maji, naona hawa wananichanganya.
Maji. Mimi mwenyewe na kiu kweli hapa. Tulia tuletee maji hapa. Afu tuona. Yaani mwisho wa siku huyu mtoto
Utamwagiwa maji ya ukoko wewe na akili wewe.
wewe maji ya kuku nabaki hapa nalala hapa siondoki.
Hebu tuende huko na degedege lako nikikushika hapo.
Sitaki. Bwana, sitaki. Oh, mwanangu vipi?
Ningewanyosha.
Hakuna.